Nilikuwa naomba hivyo. Damu ya Yesu iko kwa ajili yako wewe, kukukinga wewe na hasira ya Mungu. Yanaelewa vizuri. Yesu alitolewa sadaka, ni sadaka ambayo damu imemwagika, ambayo Mungu akipata hasira anataka kupiga mwanadamu kwa sababu amekosea, akiona damu ya Yesu anaahirisha kukupiga. Kwa damu ya Yesu iko kukutetea wewe. Amen. Iko kukukinga wewe. Damu ya Yesu inakukinga wewe na hasira ya Mungu, sio kukukinga wewe na shetani. Hey, hapo kunielewa ni kazi. Mtu ameomba miaka yote kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakukinga wewe na hasira ya Mungu. Kwa hiyo hata mchawi naye akiomba kwa damu ya Yesu na yeye anapata rehema. Sikiza, mchawi sio mtu mbaya, ila roho ya uchawi ndio mbaya ndani yake. Nielewe. Akija mchawi kanisani hapa, tunataka alete manyanga yake atubu. Na kama unanisikia ni mchawi, tunakupokea. Ile rehema iko kwa ajili yako na wewe usamehewe, upokee Yesu. Ila ukija kwa namna ya kutupiga vita, tunakupiga. Amen, amen. Kwa nini? Damu ya Yesu iko kwa ajili ya watu wakingwe na hasira ya Mungu. Kwa wakati Mungu anataka kuipiga dunia, anaona damu ya Yesu, anatulia, anaona kuna utulivu sasa. Nilitoa mwanangu kwa ajili yao, hasira yangu sio juu yao, upendo wangu ni mkubwa kwao kuliko hasira. Ndio anatulia. Kwa damu ya Yesu sio kwa ajili ya kuwatumia wachawi waungue. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya kukukinga wewe na hasira ya Mungu. Haleluya.